Na amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, man qala fi mu'minin ma laysa fihi, yoyote ambaye atamzungumzia Muislamu jambo ambalo hana, jambo ambalo halipatikani kwake, askanahu Allahu radaghata alkhabali, Mwenyezi Mungu atakwenda kumuweka katika uchafu wa motoni, hata yakhruja mimma qala, mpaka ayaache yale maneno anayoyasema kumuhusu mtu huyo. Allahu Akbar. Wakati ule wamzungumzia Muislamu mwenzako, yuko na kadha, yuko na kadha, yuko na kadha, wakati neno lenyewe unalomsingizia hana katika maisha na umri wake, basi Allah kwa mujibu wa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam atakwenda kumuweka mtu huyo kwenye uchafu wa moto wa Jahannam mpaka yule bwana aamue kurejea nyuma juu ya neno analolisema, ima kwenda kwa yule anayemsingizia akamuomba msamaha, ndugu yangu, mimi alikuwa nakuzungumzia kadha wa kadha wa kadha. Allah ndo anamtoa kwenye listi ya watu ambao wataingia kwenye uchafu wa moto wa Jahannam. Hadithi hii imepokewa na Abu Daud kwa nambari 3597. Sheikh Albani ameisahihisha fi sahihi Targhib, utaipata kwa nambari 2845.